Mtazamaji, watahiniwa wawili wa mtihani wa kidato cha nne katika shule ya upili ya kibinafsi ya Brother Nicholas walionaswa pamoja na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta kwa tuhuma za kushiriki katika udanganyifu wa mtihani wa KCSE wamefikishwa katika mahakama ya Busia. Robert Malala anakamilisha taarifa hii.
Watatu hao wamefikishwa katika mahakama ya Busia kwa njia ya mtandao huku wakikanusha mashtaka dhidi yao ya kupatikana na maswali na majibu ya karatasi la Kiingereza na kemia mtawalia. Kwenye kesi hiyo, hakimu mkazi katika mahakama ya Busia Patrick Olengo amewaachilia kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja au mdhamini wa kiasi sawia na hicho. Akiongea na waandishi wa habari ofisini mwake mjini Busia, mkuu wa upelelezi katika kaunti ya Busia Bernard Wamalwa amesema kuwa watahiniwa hao walipatikana na maswali na majibu ya mitihani hiyo kwenye simu zao za rununu, kisha kufuatilia na kugundua kuwa walitumiwa na Oscar Karoli, mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Kuanzisha uchunguzi, tukapokea zile simu na kweli tulipozipekua tukapata kwamba kulikuwa na karatasi ya Kiingereza ambayo ni composition pamoja na karatasi la kemia ambayo inajulikana kama chemistry paper 2, ikiwa imefanywa maswali pamoja na imeandikwa maswali na imejibiwa kwa maandishi. Tulianzisha uchunguzi hapo mpaka tukaacha kupata origin ya hii maswali. Tukaweza kupata mhusika mmoja ambaye anaitwa Oscar Masika Karoli. Oscar Masika Karoli aliweza kunaswa ambapo alijitambulisha kama mwanafunzi wa Kenyatta University.
Aidha, Wamalwa amefichua kuwa anamsaka mwalimu mmoja kutoka kwa shule fulani ya kibinafsi katika kaunti ya Busia ambaye anashukiwa kuhusika, huku akishuku kuwa baadhi ya wasimamizi wa mitihani hiyo huenda walihusika.
Katika simu yake kweli tulipata naye alikuwa amepokea kutoka kwa mwalimu mmoja wa shule ya msingi ya kibinafsi katika hii Busia. Tunapoongea ule mwalimu sasa tunamsaka ambaye ameingia mafichoni, but tunafuata nyayo zake tutaweza kumnasa. Tunashuku tukipata huyu mwalimu vile vile tutaendelea kunasa mwingine, sababu huyu mwalimu ni kana kwamba alikuwa anashirikiana na muhusika ambaye anashikilia haya makaratasi, aidha ni invigilator, supervisor ama kuwe center manager. Kwa maana hii makaratasi ukiona vile ilikuwa imetumwa kwa simu zao, inatumwa kabla ya masaa kuanza huo mtihani.
Hata hivyo, Wamalwa amesema kuwa watahiniwa hao wameruhusiwa kuendelea na mitihani iliyosalia huku wakisubiri kesi yao kutajwa tarehe 5 mwezi huu na kusikizwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021.
Wale watatu ambao tulizika ikiwemo Oscar Masika na wanafunzi wawili tumeweza kuwapeleka katika kotini, wameshtakiwa tayari, wamekana mashtaka na wote wamepewa bond ya pesa taslim 200,000. Kwa hivi sasa wako katika korokoroni wakingojea kama watatoa hiyo bond. Wakishindwa wataendelea kukaa, wanafunzi wataendelea kufanya mtihani wakiwa katika seli zetu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mbali na hayo, mtazamaji, kwa muda